Naam, karibu sana mtazamaji wa VOT Media kunako exclusive interview siku ya hii leo. Tumebahatika kuwa na dada Husna hapa ndani ambaye yeye ni mwigizaji, amekuwa akiigiza katika sehemu mbalimbali, lakini pia yeye ni CEO. CEO wa kitu gani? Karibu sana, utapata kufahamu hapa hapa. Habari yako dada Husna?
Nzuri, za kwako?
Safi, unajisikiaje na hali?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko salama. Watu wangependa kukufahamu kabla hatujafika mbali. Husna ni nani? Ameanzia wapi? Karibu sana.
Husna mimi ni Mkinga. Kwetu ni Makete. Lakini nimezaliwa Mbeya. Nimezaliwa Mbeya, kuna sehemu kunaitwa Chunya, Matunda. Huko ndo nimekulia, nimesomea huko. Kwa kifupi nimekulia Mbeya, nimesomea Mbeya.
Na ikawaje sasa mpaka ukajikuta unaigiza, tunakuona Dar es Salaam sasa hivi, ulitokaje Mbeya, ikawaje mpaka unaigiza?
Ilikuwa ni kwenye harakati za kutafuta maisha. Nakumbuka yani safari yangu ya maisha kutoka naanza kutoka Mbeya kuja Dar ni kwenye harakati za utafutaji. Nakumbuka nilikutana na mtu mmoja hivi huko huko kwetu Mbeya. Aliniambia Husna, unaweza kufanya kazi Dar es Salaam. Kuna kazi ilikuwa inaniunganishia huko Dar es Salaam. Mimi nikamwambia mimi sijawahi kufanya hiyo kazi. Akaniambia unaweza kwenda, kama unaweza kwenda nini? Twende. Mimi nikamwambia kwenda peke yangu pia siwezi kwa sababu Dar mimi ni mgeni afu Dar unajua ni jiji. Akaniambia basi sawa. Nikasema basi naomba nimbebe na nani na rafiki yangu. Kwa hiyo nilimchukua rafiki yangu ndio tulikuja huku. Tulipofika huku tulipelekwa sehemu tulikuwa tunafanya kazi. Tumefanya kazi kama siku ngapi? Ndio tukaja kukutana na director mmoja hivi. Hiyo sehemu ambapo tulikuwa tunafanya kazi. Kwa director aliniunganishaga na Inspector Haruni. Nikapiga ile nyimbo, nilikuwa kama video vixen kwenye ile nyimbo ya Inspector Haruni. Ilikuwa 2010 na ngapi sijui. Nyimbo inaitwa Offers Zimebaki Story na Inspector Haruni. Hapo siku ya kwanza kushoot mara ya kwanza. Baada hapo niliachana na mambo hayo, sikuendelea tena. Kuingia kwenye sanaa nimekuja kuingia 2019, yani kabisa hii kuanza kuigiza, kuonekana kwenye mitandao na vitu 2019. Ilikuwa ni hapo ni wakati huo nimeshakaa Dar es Salaam, nimeanza na maisha yangu mengine, nikutana na msanii mmoja anaitwa Kantoroke. Kwa hiyo Kantoroke anaigiza, alikuwa kwenye kundi kwa Anko Zumo, alikuwa ni msanii wa Anko Zumo. Alini DM, akaniambia tunaomba tuigize, mimi nikamwambia mimi sijawahi kuigiza na siwezi kufanya hicho kitu. Nikamwelekeza nilipo, alipofika akaniambia twende utajaribu kufanya. Nikamwambia siwezi, akaniambia usi utajaribu, beba nguo hii na hii na hii twende utajaribu utaweza. Kwa hiyo siku akanipitia pale ofisini, tukaenda hapo kwenye kushuti. Tulipofika hapo ilikuwa kama kesho yake ni Valentine. Kwa hiyo walikuwa wasanii walikuwa wengi pale wanashuti clip za kuhusu Valentine. Bahati nzuri hiyo siku nilibahatika sababu Uncle Zumo nilikuwa sijawahi kumuona live, wala kina Mai Zumo, sio kina Habiba Zumo, kina Laxi, sio kina nani, nilikutana nao hiyo siku hapo. Kwa bahati nzuri ndo nikashuti nao kwa mara ya kwanza hapo, nikaendelea kushuti na wewe Kantoroke, baadaye tukashindwana kidogo, mimi nikapause. Nikaenda nikaanza kuigiza na Mr. Kani. Mr. Kani mimi ndo nilimtafuta yule Muhindi. Mr. Kani nikaenda naye bado nikaonekana. Baadaye sana ndo nikaenda kukutana na kina Bigibigi, kina Mkali Wenu, kina mpaka sasa hivi niko na Blaza Mwanya. Yes.
Wanasema kipaji hakiwezi kukomaa bila kutumika. Wewe umetumika mara ngapi bila kulipwa?
Mara nyingi, nisiwe Mungu. Nishatumika mara nyingi bila kulipwa na nilikuwa naamini kuna siku nitaanza kulipwa. Na kweli ndo nilipo sasa hivi.
Kama miaka mingapi hivi labda?
Maanake sanaa nimeanza 2019. Sasa 2020. Yaani kama kulipwa nimeanza kulipwa labda mwaka jana mwishoni kuja mwaka huu. Yes.
Kwa hiyo hiyo ni historia yako fupi. Wewe una mahusiano?
Ndio ninayo.
Sasa kwa namna ulivyo, umbo lako ulivyobarikiwa, hii haikusumbui kwenye kazi zako?
Inanisumbua, changamoto ni nyingi, lakini ndio kuna wakati natakiwa tu uenda, yani upambane nazo na uende nazo sawa.
Nimekuwa nikiona comment kwenye mitandao ya kijamii. Vipi mtu wako akiona yeye anachukuliaje, response zake huwaga zipo vipi?
Mwanzo alikuwa anakasirika, sasa Husna mimi sitaki uvae sijui hivi, Husna sitaki sijui mambo hayo. Mimi nikamwambia kitu mimi naifanya naipenda. Kwa kuacha mimi nifanye siwezi. Kwa chagua mmoja, uendelee kuwa na mimi au mimi niendelee na hizi kitu ninazozipenda. Sababu naye ananipenda, hakuona shida kwa ameona niache niendelee na kitu ambacho nakipenda. Kwa mimi comment za mashabiki au comment za mafans mimi hazini. Hata iwe comment mbaya mimi hata hainitishi, naona tu kawaida, ni vitu vya kawaida. Sababu ni kitu ambacho nakifanya nakipenda kutoka moyoni.
Kwenye maisha kuna siku nzuri na kuna siku mbaya pia. Tunaomba utupe matukio yako mawili ambayo ukiyakumbuka hayo unasema da, Mungu tu ndiye aliyesaidia. Yaani matukio ambayo huwezi kuyasahau?
Tukio ambalo siwezi kulisahau ni siku ambayo nilimpoteza mamangu mzazi. Ni kila siku ambayo linanijia kwenye kichwa changu. Yaani siku nilimpoteza mamangu mzazi, mamangu mimi ndo alikuwa anatulea familia yetu na baba yetu ashakuwa amefariki siku nyingi. Kwa siku nilimpoteza mamangu nilipoteza fahamu mara nyingi sana. Kwa hiyo tukio siwezi kulisahau kwenye maisha yangu. Yes.
Na tukio gani sasa ambalo ukilikumbuka unafurahi sana ndio ambalo labda limesababisha wewe umefika hapa sasa?
Yaani hata sijui ni vitu vingi. Ni vitu vingi. Sasa sijui hata niseme kipi.
Okay. Vitu vingi sana. Juzi siku kama moja iliyopita uliposti katika ukurasa wako wa Instagram ukaandika kwamba akikupenda Mungu inatosha. Hii ilikuwa inamaanisha nini kwa upande wako?
Niliandika tu ni kama caption, lakini kwenye maisha siku zote huwezi ukapendwa na kila mtu. Kuna mtu mwingine anakupenda tu bila sababu na pia kuna watu pia wanakuchukia bila sababu. Kwa hivyo ndio maana nikazimika akinipenda Mungu inatosha. Sababu mtu mwingine anakuchukia tu hata hujamkosea kitu, pengine hata hakufahamu. Lakini unasikia hili dada sijui nini, ndio hivyo, ndio binadamu tupo hivyo. Kwa hiyo mimi safi tu.
Sawa, nimekuwa nikikuona ukiigiza igiza kama ambavyo unaendelea kufanya, labda zile joke na wewe huaga unaandika
Sometimes watu tunaandika wenyewe.
mara nyingi sana.
Naandikiwa.
Sawa sawa. Una malengo gani baada ya miaka 5 ijayo?
Malengo yangu ni makubwa sana na vitu ambavyo navipanga kwenye maisha yangu ni vitu vikubwa sana. Naomba Mungu asimame na mimi. Natamani miaka 5 ijayo niwe Husna mwingine kimaisha, kisanaa, yaani kwa kila kitu niwe nimeshasonga mbele zaidi hapa nilipo.
Sawa. Swali ambalo sijakuuliza na unatamani ushare na watu siku ya hii leo.
Yaani swali ambalo nataka niwaambie mashabiki zangu wengine ambao hawaelewi. Maana mtu mwingine labda akiniona kwenye mitandao utasikia umeedit shape, sio umeedit nini? Jamani mimi ndo nilivyo. Sijaedit kitu chochote. Alafu kitu kingine mtu labda akiniona vile labda vile mtu mwingine na huo ana comment unatingisha tu matako, sio nini hivyo. Sometimes ninavyotingisha vile ndo content. Sasa hivyo nataka nifanye hivyo. Kwa hiyo yani mnaniumiza mnavyosemaga hivyo, usipendi. Hivyo.
Mr. Mwanya ni mtu wa aina gani? Ugumu kuigiza naye uko wapi na urahisi uko wapi?
Yani ninavyompenda huyo bro, sijui hata nisemaje. Yaani mimi sioni ugumu, yani napenda kufanya naye kazi, hata akiniambia Husna tuingie location asubuhi mpaka masaa 24 naweza. Yani ni mtu poa sana. Ana moyo, ana utu, yani ni mtu ambaye ukimwambia kitu chako anakusikiliza, hajali wewe ni mtu wa rika gani, wa level gani. Yani ni mtu ambaye ni ana upendo na ana moyo mkubwa sana. Yani siwezi kumuongelea. Hii kitu naongea tena hapa hata sijui nisemaje. Yani ndio mtu yuko hivyo. Namheshimu, nampenda sana. Yaani ana mazuri mengi katika mabaya katika mia. Naweza nikasema sio ana baya moja au mawili. I wish. Naweza nikasema hivyo.
Sawa, unajivunia kitu gani ambacho ukitizama hivyo unasema da, kitu hiki bila sanaa nisingekipata?
Vitu vingi. Mfano yani ni vitu vingi nimevipata kupitia sanaa. Nimejuana na watu wengi ambao watu sikutegemea kama kuna siku nitakuja kukutana nao live. Ingawa hata kupiga nao story, nimekutana na watu mbalimbali. Nimejuana mpaka sasa hata nikipita sehemu mtu anakuambia Husna, Husna yule dada mimi hivyo. Kwa hiyo nimefahamika, nimepata marafiki wapya na wa zamani pia ninao hivyo.
Tumekuwa tukiwaona watu wengi wanatoka kwenye uigizaji, wengine wanatoka kuwa vixen, baadaye anakuwa mwimbaji. Tutarajie siku moja wewe tukuone ukiimba?
Inategemea, maisha yanabadilika. Sio kashangaa siku nyingine naimba gospel. Kwa mtegemee kitu chochote kile kinaweza kutokea kwa sababu maisha hayana formula.
Una kitu ambacho unatamani, unasema kwamba nikifanyiwa kitu hiki basi mimi nitakuwa mtu mwingine wa tofauti.
Yaani nikifanyiwa nini kwenye sanaa? Ndio maana natamani kuwa mbali zaidi, niigize, nipate madili, niende niigize vitu vikubwa zaidi ya hivi tunavyovifanya. Na nategemea hivyo mwisho wa siku, yani nategemea hivyo. Nategemea hivyo vitatokea tu inshallah, Mwenyezi Mungu atajalia.
Siku moja ulikuwa uwanjani ukapiga picha alafu ukaandika be positive play fair. Hii inamaanisha nini? Lakini watu gani ambao wewe sio marafiki zako kabisa, yani watu wa aina hiyo wabariki kabisa kwenye maisha yako?
Mtu mbinafsi. Mtu mbinafsi, mtu muongo, mnafiki, mchoyo, yani watu wa hivyo mimi sio marafiki zangu. Mimi napenda mtu ambaye tunaishi sawa. Tunaelewana. Mambo si umetoa hichi umepeleka kule, afu binafsi cha kwako cha kwako cha wenzio cha wote, no. So hivyo yani.
Binti Suzy ana mchango wowote katika tasnia yako?
Ana mchango mkubwa sana. Yaani ana moyo sana. Yaani sijui nisemaje kwa kweli. Yaani kubwa sana. Na toka nimekutana naye Binti Suzy nimeweza kupata hata kukutana na watu wengine zaidi hata kuliko hata wale nilikuwa nao mwanzo, nimeweza kupata watu wengine. Hivyo ananikutanisha na watu mbalimbali. Alafu yeye pia ameshanitangulia kwenye sana. Kwa hiyo anajua vitu vingi, huwa ananielekeza, usinapita humu, pita humu, unaweza ukaonekana yuko hivyo hivyo yani.
Tutarajie siku moja na wewe tukuone pale Joti TV ama DSTV.
Inshallah siku moja itajaliwa. Nitajaliwa nitatokea hapo. Lakini ingawa nishafanyaga sini hata DSTV, sio kama main. Kuna ile mtu unatokea unaitwa una shoot hiyo. Yaani hivyo ishatokea. Lakini natamani siku moja na mimi niwe main, niigize kitu nionekane kwenye DSTV kila siku mtu anafuatilia na mwangalia Husna leo anaruka. Natamani kitu kama hicho.
Kuna watu wanaamini kwamba mtu ukiwa na umbo fulani vizuri la kupendeza, basi kuna namna ambayo sio ya halali unajipatia pesa.
Ni waongo. Unaweza ukawa una shape, una muundo mzuri lakini usiwe na bahati. Na kama una kitu cha kukuingizia pesa, bado maisha ni magumu. Sasa unaweza ukapewa leo 20,000, 20,000 itadumu, kesho ukikosa. Kwa hiyo unatakiwa na vitu vingine vinavyotakiwa kukuingizia pesa.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.